Kwa alichokizungumza Paul,
Mm. Mhm.
ukianza kuhesabu hii nchi, tumewahi kuwa na washambuliaji wangapi ambao wanaweza wakafunga magoli kwa kujitengenezea wao wenyewe?
Mm.
Wa kuhesabu
Ni ngumu sana. Yaani striker yoyote anahitaji huduma ili afunge. Kuna kipindi hapa Mayele ndo alikuwa anatuonyesha kidogo kwamba alikuwa anaweza kufanya yeye kama yeye, akauchukua hata mpira katikati akakimbia nao na akafanya kitu.
Mm.
Lakini Kagere hafungi kama hajatengenezewa. Kagere ni finisher wa ndani ya box ya penalty area, atengenezewe afunge.
Mm.
Mimi ninachokiona kwa hawa washambuliaji wawili wa Simba, kwanza siamini kama ni washambuliaji wabaya, ni washambuliaji wazuri na wana sifa nzuri kama washambuliaji.
Mm.
Mfano Mukwala, muda wote atakimbia kwenye channels zile, ni hivyo hivyo pia kwa Ateba.
Mm.
Labda kinachofanya mambo yasiwe mazuri kule mbele
Mm.
ni ugeni wa wachezaji. Wengi bado hawajajuana kisifa, ndio kwanza wamekutana msimu huu. Kwa mfano Paul alivyozungumza, alivyotoa mfano wa Kagere, Boko pamoja na Mugalu. Kwa mfano Boko tayari alikuwa na muda mrefu ndani ya Simba, Kagere naye alikuwa ashacheza zaidi ya msimu na Simba, ambaye alikuwa mgeni ni Mugalu.
muda mrefu. Mugalu
Alafu Chama na Miquissone wale walikuwa tayari wana muda na Simba na tayari walikuwa washajuana. Hata kama kulikuwa kuna rotation, ni rotation zile moja moja.
rahisi.
Mfano leo atacheza Bwalya ama atacheza Morrison ama atacheza Dilunga. Lakini ilikuwa ngumu sana kuona Simba anaenda kucheza mechi ya kutafuta matokeo alafu kuna rotation inayomweka nje Chama ama kuna rotation ambayo inamweka nje Miquissone. Hiyo ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa timu yoyote lazima kuwe kuna rotation, lakini kuna wale wachezaji ambao tayari zile namba wamezimiliki na hazimilikiwi kwa bahati mbaya, ni kwa impact ambayo wale wachezaji wameiweka. Simba kwa hivi karibuni ulikuwa ukitaja wale namba 10 wao ni yupi ambaye alikuwa ameonyesha ile impact ya moja kwa moja kwamba huyu asikae bench. Wote ni kama walikuwa wanafanana. Kwa hiyo inakuwa inamlazimisha mwalimu kufanya rotation ya hapa na pale, na hapa katikati ratiba ilikuwa tough sana. Unacheza mechi leo unapumzika, kesho kutwa unacheza mechi. Kwa hiyo pia ikawa inamlazimisha mwalimu kufanya rotation ya hapa na pale. Kwa hiyo mfano angalia lile goli ambalo Simba amefunga juzi. Paul amezungumza issue ya mshambuliaji labda kutengeneza nafasi ama kufanya movement ambayo itapelekea nafasi kufunguka kwa mshambuliaji mwingine. Lile goli ambalo amefunga Ahoua, kama sio movement nzuri ya Ateba, Ahoua hafungi pale. Baada ya Malone kupiga ule mpira mrefu, ulimhitaji Ateba kuwa drag wale ma center back wa Sfaxien pembeni, na ulihitaji pia touch nzuri ya Ateba ili mpira udondoke kwenye njia ya Ahoua.
Mm. Mhm. Mhm.
Alichokifanya Ahoua ni kwenda ku-attack ile space ambayo imetengenezwa na Ateba, lakini mara ngapi tunaona Simba akicheza washambuliaji wao wanafanya movement alafu hakuna namba 10 ambaye ana attack ile space ambayo imefunguliwa na
Tunarudi hapo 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 hapo.